Jambo jambo Wakongomani yote, ndiyo ni mimi kiongozi Makanaki Kasimbika John ndio nawasalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nawasalimia kwa saa za mchana. Message niko nayo ya saa hizi, napenda kuambia serikali yetu ya Kongo, sisi wazalendo hatupendi blague wala aventure. Ni mimi Makanaki ndio nazungumuza, hatupendi blague wala aventure, hatupendi blague wala aventure. Tunawasi sana ule mkongomani iko na besoin ya adui ya Kongo aende amujere kwenye atamujere. Meme siyo kusidi Kivu, hatupendi blague ya kuikala na maadui wa Kongo, hapana. Kama Goma batu wanachinjiwa leo ni bale bale bajeshi walikuwa mu FRDC, ile ile masura ya Kinyarwanda ndio alimaliza batu, na ndiye bale bale tena balifika Bukavu bakafanya ile mbinu tena. Sasa hapa Uvira tupendi giza kwa saa hizi. Mimi Makanaki nasema hivi kweli kabisa, kupitia yu Yesu Kristo mwana Nazareti tuko tunaomba huyu Mnyarwanda yuko hapa atoke kwa haraka, atoke kama serikali ya Kongo ilimtuma hapa Uvira. Hatupendi saa hii sekonde Uvira iharibiki, atoke kwa haraka. Kama alikuya na matoble ndio alikuya na vifaa gani, saa hizi atoke na wasi sana, atoke kwa haraka. Ni mimi Makanaki ndio nasema atoke kwa haraka, na message ifike kote na ifike viongozi yote. Kwa haraka sana, atoke, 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 ifikie kwa komanda region, komanda secteur, ifikie kabisa na wakubwa yote viko Kinshasa. Hii message bafikie saa hii, batoke tena bila kudharau, atoke kwa haraka hapa Uvira. Hatupende adui hapa Uvira, hatupendi adui hapa Uvira, hatupendi kabisa. Na ndio vile message wa kudharau wadharau, wa kuisikia sikie, na baambia bila kudharau.
Sena ya Amerika imeamua M23 iachie Bukavu na Goma hapa sasa, na pia isipoachia M23 inapigwa, sijui itapigwa na Delta Force, sijui itapigwa na SWAT, sijui itapigwa na CIA, sijui itakayoipiga ni ipi, lakini special operation zinafanywa na Delta Force au hata FBI. Sasa mimi hapa najiuliza, M23 kama imetangaziwa kutoka ndani ya jiji la Goma na Bukavu, M23 mnaenda wapi? Hivi mimi najiuliza, nyinyi raia mnayokubali kuwa mbolea ya siasa ya Hima Empire, na maanisha Wanyamulenge, wakienda kule kwenye mavorokano, kule kwenye Sabyinyo, mtaenda nao, lakini dawa nimeshaiona. Amerika inataka M23 irudi kwao, kwa kuwa kiongozi wa M23 ambaye ndiyo Paul Kagame anayekubali kwamba ndiyo kiongozi wa M23 ambaye alienda Doha Katari kule kusaini mkataba wa amani, ambaye alienda Angola, ambaye alienda Washington, kutoka Kigali kwenda Washington safari ya siku 3 akaenda, Au tuseme hata masaa 18 kwa ndege ambayo iko serious ya private jet, ndege ya privé. Sasa Marekani kasema we kiongozi wa M23, ma M23 yako tunafungula criminal case hapa sasa ICC, kesi ya criminal jinai, criminal case kumamake shanze kabisa. Niliwaambia technicien de guerre, moi ingénieur de guerre, mimi ni ingénieur de guerre. Niliwaambia kisicho riziki hakiliwe. Hizi taarifa tunazipata hiyo Marekani, nisomea Amerika, hiyo iwe Korea ya Kusini najua nilisomea hapo, iwe Urusi najua nilisomea hapo, Iwe Eritrea, iwe Ethiopia, iwe Sri Lanka, iwe Uingereza, iwe Israeli. Mimi ni Engineer Degere. Niliona mengi, tuliwaambia kwamba watoto mnadanganywa, anawauza Kagame. Kagame, dhahabu ya Kongo tema imekuwa chungu, hairike. Kosa lilifanyika mara moja wakati Kagame unakamata Kongo yote ukashindwa kufanya unachokifanya kule. Ile kosa ndiyo kosa, bahati inakuja mara moja kwa maisha. Hizi taarifa lazima nizijue, si nimo OEM. Sasa utakuwa OEM kule nilisomea hapo, naishipo ina watu wangu, lakini hii ya Sena sio siri wala sio information za kwamba sio public. Ni hizi ni information ziko public, wala sio ya siri, sio renseignement ya siri. Sasa kama hata hii nafasi niliyo mnafikiri ni ya kitoto, kuwa wewe ndio unachukua maamuzi, huyu aende Amerika nchi ya tatu, huyu aende Canada, huyu aende Norvege, huyu aende Australia, huyu asiende, eh? Isipokuwa na yenyewe hii nafasi inasababisha waninyanyase, acha siasa au taacha kazi. Sio siasa, mimi sio mwanasiasa sasa hivi, sijaongea kama mwanasiasa. Tumo kwenye analize na ushauri. Tunashauri vijana wengi wameteketea Kongo, lakini nakwambia Makenga, nimekupa hii message. Ukiangalia vibaya utalala karibu na Bosco Ntaganda. Alafu atakaye wakamata Kagame na mkubali kriminali, akiona amezidiwa na wakamata mwenyewe awakabla ine teknisi Degere, Engineer Degere Mugisha Frank. Wanyamulenge, naomba niwaulize na Wakongomani au wengine mnaoongea wenda Kinyarwanda, munayodanga hivi na akili timamu, unafata waasi wa M23 wenye criminal case wanakufanya mbolea ya siasa. Hey, waone raia operasio hey, vijitu havufike hata desa ufike vijitu 200. Hivi M23 hata kama ingekuwa inapigania nyinyi Wanyamulenge hamufike hata senkisa kwa Kongo ya milioni 102. Wakongomani milioni 102 watakosa amani kwa ajili ya huvo vijitu 200. Wanyamulenge na waheshima, lakini pale mlipo walipo wadanganya mkawafata wa krimineli mlikosea. Ehe. Kesho sasa kama unaenda kuishi ndani ya majeshi ya masoda wa pori, wewe sio ninyi wanaofanya covering fire kwenye jeshi. Kuna vijitu tunajenga vya mifuko ya na michanga, vile vijitu kwa Kiingereza tunaviita covering fire, vilindio yani vya kulinda moto. Wakikupiga risasi naingia kwenye lile gunia limejaa mchanga na nini wakikupiga bombe na ingia pale. Nyinyi sasa, nyinyi yani ni guard, eh? Ni guard, nyinyi muwe mbele. Sasa kesho waseme drone imetupiga, Sukhoi itatupiga. Wewe unaweza ukawaje na akili yako timamu ukaenda ukaishi kambi ya jeshi eti wewe ni refugee, eti uko na watu wa pori wanayokupigania? Refugee wanaenda kwenye central meti, kambi za refugee kwenye kampu, Lakini wewe kwa ajili ya Moise Nyarugabo, wewe upumbafu wako unaenda kuwa chakula cha Moise Nyarugabo. Moise Nyarugabo anawara, hamjui kula. Mtu anaweza kuwa anakula watu ukahisi kwamba anakula nyama. Anakufanya sadaka, anakufanya seti au bwana au jokeri kwa anaocheza karata. Sawa, wewe anakufanya sababu zake za kipolitisia yake ili uonyeshe kwamba raia wanateseka. Huo uongo wa Hima Empire, uongo wa Kagame, uongo wa Watusi ulishajulikana zamani. Ulishajulikana. Ni kama vile muweke mbele mabiti zenu wazuri waje kutudanganya danganya ili watuue. Hello General, I love you. I love you. Nakupenda sana. Kapende mama yako.
Vinakuwa vinaongea ongea, I love you, nakupenda. Unapenda nani sasa? Mimi nilikwambia napendwa, nitajipenda mwenyewe, sitaki mapenzi haya. Kwa hiyo sasa, kiukweli hizi taarifa tunakosa hata namna ya kuziongea, tunakosa hata namna ya kuwashauri, imeshazidi. Maana yake tatizo la Kongo lote ni tatizo la kitoto, ni la kitoto, ni mwizi yuma anaiba madini, anaiba madini inatosha, wala sio sababu za kisiasa, wala sio sababu za kimataifa, wala sio sababu za nchi kwa nchi, kwa kuwa sisi kama Wanyarwanda hatukubaliane na Kagame kushambulia na kuvamia Kongo. Na ndio maana Mheshimiwa Tshisekedi alisema tatizo tulionayo ni ya serikali ya Kigali, wala sio wananchi wa Rwanda. Asante Mheshimiwa Tshisekedi. Kwa hiyo sasa, Wakongomani, huo ni mwisho. Filimbi ya mwisho ndio inamaliza mpira, risasi ya mwisho ndio inamaliza vita. Vita bado mbichi, safari bado. M23 tuliwaambia CNDP mlivunjika, Ko nani AFDL mkashindwa. Uwezo ukashinda, huna haki. M23 ikapigwa, walioipiga mnaikumbuka 2012. Sasa hii sasa ni kushindwa, sijui sasa nyinyi mtarudi wapi? Sasa mtaenda wapi? Wanyamulenge tukiwaongelea nyinyi ndio mnasababisha tuwaongelee. Mara muko Marekani kwa upumbavu kabisa kwamba hawa sasa Wanyamulenge nikwambie, wanaojifanya hapa kwamba wamo kanisa wamezibadilisha nani nyumba za siasa na kuchanga changa michango ya mauaji. Naomba nipitishe hapo huu ujumbe. Wewe unaweza kuwa muuaji wakati hujagusa mtu, kuchangia, kushiriki, kuvamia, kunyanyasa, kuua, murder case au attempted murder, assassinat au tentative d'assassinat. Niviongee kwa Kifaransa na kwa Kiingereza. Murder case na attempted murder case, assassinat, tentative d'assassinat, kuua au kuingilia mauaji, kuhusika. Nakwambia wewe ni muuaji. Wanyamulenge mmekaa Washington humu mnachanga changa fedha za kwenda kumwaga damu. Ni nyinyi mnawezesha hayo makundi ya waasi. Mnyamulenge ambaye una akili, acha kutuma hizo pesa, acha kuchanga hizo pesa. Kuna siku utajikuta una criminal case, wakati wewe ulikuwa unajua ni kusaidia Mungu. Mungu hajatuma kumwaga damu. Asanteni sana.